Hello, hello, hello peoples, mambo vipi? Siku nyingine tena tunakutana katika masomo yetu pendwa. Kwa majina naitwa Producer Talent, ni mixing and mastering producer na pia ni sound engineer. Leo ningependa kuelekeza vitu kidogo kuhusiana na reverb, namna ambavyo tunakosea kutumia reverb. Kuna namna ambavyo tunapaswa tuitumie reverb. Kwa hiyo leo ningependa kutoa siri kidogo ili kusudi makosa haya yasiweze kujirudia. Umeona bana? Okay. Sasa bwana, unajua katika masuala mazima ya kuseti reverb, reverb ina calculation zake. Unajua unavotia reverb katika vocal au katika chombo bila ya kucheza na numbers, basi ni lazima moja kwa moja utaingia katika matatizo ya kuikimbiza vocal yako, sababu reverb ina mtindo wa kupoteza uhalisia wa kitu kama utakuwa hujaiseti vizuri. Kwa mfano katika vocal unavyoweka reverb, ni lazima reverb, yani vocal inapotua reverb isogee kidogo, kwa sababu pale vocal inapokuwa inatua na reverb ikiwa inatua hapo hapo, basi kinachofanyika ni kwamba reverb inaikimbiza ile vocal. Kwa hiyo wewe hutaweza kusikia, lakini kuna namna ambavyo vocal inapoteza uhalisia wake. So twende moja kwa moja tuangalie inafanya vipi kazi. Kwanza kabisa kuna application za kudownload za kuweza kusaidia kufanya calculation, kwa mfano kama hii delay time calculator, umeona hii. Hii mimi ninayo, basi kama hauna wewe ni cheki WhatsApp kupitia 0719 36 87 45, ni cheki hapo utaweza kukipata hiki kidude. So kwa mfano labda beat yako umeipiga katika tempo hii. You see? Tempo ni 81. So beat hapo 81 umesha export tayari kama hivi beat yako. Tuna export hapa beat kwa mfano. Tupunguze hapa ili tuende chap chap kidogo. Okay, tuna export beat kama hivi katika wave. Tuangalie namna ambavyo inatupasa kuseti hizo delay time katika reverb ili ziweze kutusaidia kutupa vocal nzuri. Na hii ni kitu ambacho kinatumika katika mixing zote. Katika mixing zote napaswa utumie hivi. Okay, so beat hii hapa tayari inaitwa Safari ya Mapenzi. Okay, Cubase yetu iko tayari hapa, tunafungua sasa, ndio tunafungua new project kwa ajili ya kurekodi msanii. Okay, tunatia hapa beat. Tunatia hapa beat. Hii hapa. So nini cha kufanya sasa? Hii ndo group lako la nini? La channel tuseme. Group lako ili hapa, na tumetia setup labda pap reverb hapa. Ngoja. Tufanye kitu kimoja hapa chap chap. Aha. Okay. So tumefungua project kama hivi. Vocal ndo zetu ndo hizi hapa.
Waponza wengi mwisho wao kuji mara kwanza na kuona.
Reverb yetu ndo hii. Kwa hiyo tempo ya beat tunakumbuka kule ilikuwa ni 81, ndugu zanguni. Kwa hiyo kama tempo ilikuwa ni 81, basi tunachokifanya tunachukua ile pale 81 tunaitia katika tempo. Hii hapa imeandikwa enter tempo. Unatia hiyo hapo 81. Then baada ya hapo katika mfumo wa beat huwa kuna mfumo miwili tu, kuna 1 ya 4 na kuna 1 ya 3. Umeona bana? Kuna 1 ya 4 na kuna 1 ya 3. Na pia katika, yani nikizungumzia 1 ya 4 ni zile bar 4 4 ambazo zimegawanyika katika mbili. Umeona kama hapa kuna 2, kuna 4, 8, 16, 32. Kwa hiyo itategemea na beat yako wewe ulipiga katika tempo gani. Kama ulipiga katika tempo kubwa, basi hizi namba yani itabidi uchague katika moja ya 32. Kama ulipiga katika tempo ndogo zaidi, itabidi uchague moja ya 2. Kama ulipiga katika tempo ya wastani, ndio hapo kuna 4, 8 na 16. Ila nzuri ya kutumia ni 16. Kwa hiyo kama Kama hivi tempo 81 hii hapa tumekuja kuchagua 1:16 hapa una calculate. Kwa automatic yenyewe una calculate. Pap, ukisha calculate itakuletea delay time millisecond second. Kwa hiyo hii sasa ndio zinakusaidia kusogeza hizo vocal zako ili zisiweze kuingiliana na reverb. Yaani reverb inakuwa inaipisha vocal kidogo, kwa hiyo kusaidia vocal kutoka katika uhalisia wake na quality nzuri. Kwa hiyo ukishakopi pale moja kwa moja unakuja kwenye sehemu ya pre-delay. Reverb zote zina pre-delay. Umeona? Una paste hapa pap.
Shawaponza wengi mwisho wao kujiua. Mara kwanza na kuona nafsi yangu ilitulia.
Nadhani unasikia eh? Hata kama tukisema tuweke reverb nyingine bado kitu ni kile kile. Umeona hapa eh? Hapa kuna kitu kinaitwa pre-delay. Umeona eh? Hapa ndo unakuja una paste. Pre-delay ni namna ambavyo reverb yako inakwenda kuumana na vocal, yani na namna ambavyo itakavyokuwa inajirudia. So hata kama ikiwa inajirudia katika numbers kubwa, it means haitasababisha kupoteza quality ya vocal, sababu reverb ina tabia ya kupoteza uhalisia, yani inapoteza ile nguvu ya vocal. Kwa hii inatusaidia kwamba kuipa nafasi vocal na reverb pia kusikika.
Shawaponza wengi mwisho wao kujiua.
Umeona? Umesikia eh?
Mara kwanza na kuona
Unaisikia mara kwanza na kuona, lakini bado still reverb unaisikia, lakini na maneno yajapokuwa yamefichwa, lakini unasikia vizuri. Ona sasa hapa nikikosea pre-delay, sikiliza.
shawaponza wengi mwisho wao kujiua.
Umesikia? Ona sasa hapa nikiweka katika tempo yake.
Shawaponza wengi mwisho, shawaponza wengi mwisho wao,
Umesikia eh? Okay, sasa ukipunguza ndio unapata kitu kizuri zaidi.
shawaponza wengi mwisho wao kujiua. Mara kwanza na kuona nafsi yangu ilitulia.
Umesikia ndugu zangu? Kwa hiyo ni hayo tu. Shukrani sana kwa kunifuatilia. Naitwa Talent Producer, Mixing and Mastering Engineer. Tukutane tena siku nyingine na wakati mwingine katika video zinazofuata. Kama huja subscribe, subscribe kwa ajili ya vitu vizuri vingine ambavyo vinakuja. Asanteni sana, niwatakie kazi njema.